Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yake ya ajabu na upendo wake. Na huwa wanaota ndoto. Wanaota ndoto kwa sababu gani? Wanaota ndoto kwa sababu ndoto pia huwa kuna ujumbe wa Mungu wa ndoto. Nataka nikwambie siri hii ya ajabu kwa habari ya ndoto, halafu utapata maarifa makubwa sana ambayo hujawahi kuyatarajia. Nasema haya kwa sababu namfahamu Mungu ambaye huwa anasema kwa ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni lugha ya rohoni. Ndoto ni mambo yote ambayo unayaona kwa kutumia utu wako wa ndani wakati umelala. Ndoto ni kitu kila ambacho unakiona kwa mfumo wa picha au video ukiwa umesinzia. Sio tu umelala, umesinzia. Ukisoma Mwanzo 20 mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto. Manake Mungu alizungumza na Abimeleki kwa njia ya ndoto. Kumbe Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Wakati huu tukiwa mwisho wa mwaka, naomba nikwambie ya kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwa ajili ya mwaka ujao. Yuko mtu mmoja hitaji lake lilikuwa ni kuingia kwenye ndoa, alikuwa ni binti. Katika maombi yake hakufahamu, lakini siku moja akaota ndoto akiwa ana mtoto. Yaani Mungu akusema na yeye tu kwa habari ya ndoa, akasema na yeye kila ambacho kikatokea ndani ya ndoa. Akanishirikisha, nikamwambia Mungu atakupa neema, utaingia kwenye ndoa, jitunze kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Mwaka uliofuata akaingia kwenye ndoa, miezi miwili baadaye akabeba mimba. Baada ya pale, majira ya mwisho wa mwaka, ukianza mwaka mwingine, akazaa, akamwona yule mtoto aliyemwona ndotoni. Hitaji lake lilikuwa ni mume, lakini kwa ndoto Mungu akasema na yeye. Nakwambia kitu ambacho na uhakika nacho. Ndoto ya kwanza ambayo naizungumza, naomba share hata kwa marafiki zako, wajulishe na wengine kwamba kuna kipindi adimu sana. Kipindi hiki naomba kikawe na faida kwako. Ndoto ya kwanza ambayo naizungumza ni ndoto ya kushambuliwa mikono. Ndoto ya kushambuliwa mikono. Kama hujui tafasiri yake, tafasiri yake ni hii. Ukisoma Mistari sura ya 13, sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kumbe maana yake ni nini? Mkono wa kulia umebeba wingi wa siku kuishi kwa mtu. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho unashambuliwa sana kwenye mkono wa kulia, maana yake adui anawinda uhai wako. Ukiona mara nyingi sana vita yako, mfano umeona sini mnyama na kufuatilia mkono wa kulia unauficha, yani kinachowindwa ni uhai wako. Maana Biblia inasema kuna wingi wa siku katika mkono wa kulia, halafu utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Kumbe mkono wa kushoto umebeba nini? Utajiri na heshima. Ukiona unashambuliwa sana mkono wa kushoto, usishangae watu wakakudharau sana. Kwa sababu gani? Adui amekuja kuiondoa heshima. Adui amekuja kuiondoa heshima. Nakwambia haya ili ujue namna ya kuomba. Nakwambia haya ili ufahamu namna ya kuomba, kwamba unaomba kwa namna gani, kwa kujitoa katika kumshinda adui anayekuwinda, kumshinda adui anayekufuatilia, kumshinda adui anayekunyanyasa. Unajua Mungu huwa anazungumza kwa njia ya ndoto. Sasa mkono wa kulia, ukiona adui anakuwinda kwa mkono wa kulia, maana yake anawinda uhai. Anawinda wewe usiishi maisha marefu. Anawinda usiishi maisha marefu. Mkono wa kushoto maana yake anawinda uchumi na anawinda heshima yako. Maana yake usiheshimiwe. Wako watu akifika mahali, hata kama watu walikuwa wanazungumza, wanakaa kimya wote. Wanashangaa, wanaangalia na pembeni, yani kama amekuja kituko. Hujawahi kuwakosea, huna vitu vyovyote ambavyo unapungukiwa, lakini wale watu kuna kitu ambacho hata wao hawajui. Kumbe ni kwa sababu adui ameshaondoa heshima yako. Adui ameshaondoa heshima yako. Wako watu wengi wananyanyasika katika maeneo haya. Lakini naomba nikwambie neno hili ndugu yangu. Katika jina la Yesu inawezekana. Ukimwona adui anakushambulia kwa mkono wa kulia, unaweza ukaomba katika jina la Yesu. Usifute ndoto. Wengi wanakosea kwa kusema hii ndoto naifuta. Ndoto huwa haifutiki. Ndoto unapambana na ulichokiona. Uliona nini?
Umemwona adui kwenye ulimwengu wa roho, huyo adui ndio wa kupambana naye, mnyamazishe huyo adui na atatoweka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Ndoto ya pili nataka nizungumze kwako leo ni ndoto ya kushambuliwa miguu. Ndoto ya kushambuliwa miguu. Unashangaa, unaona kwenye ulimwengu wa roho ukiwindwa na adui akishambulia mguu. Mambo mengi sana watu wanaona kwenye ulimwengu wa roho na wanadharau. Ngoja nikupe mifano hii miwili ya kweli kabisa. Mtu mmoja na ninamfahamu alinishirikisha, lakini baada ya tatizo kuwa kubwa sana. Huyu mtu aliota tu ndoto, akaona kuna kama chula anaenda kwenye mguu wa kulia, halafu chula akazama kwenye mwili. Siku chache baadaye akaanza kuumwa mguu. Hajui afanyeje, na aliona chula, alikuwa na nafasi ya kumng'oa yule chula wa kiroho. Kama ni jini, kama ni pepo, kama ni pando la shetani, alikuwa na uwezo wa kuling'oa. Baadaye mguu kavimba, baadaye mguu kavimba, ukaanza kutoa maji. Hata bado hajajua afanye nini. Mpaka baadaye wakamkata mguu. Ananishirikisha. Nikamwambia, ulimuona adui aliyetumwa ili aingie kwenye mwili wako kupitia miguu. Wazazi fulani katika taifa la Nigeria, hao wazazi walikuwa na mtoto wao mdogo. Yule mtoto mdogo akaota ndoto, akawaambia, baba na mama, nimeota ndoto linge likubwa linaniuma linaniua. Wazazi wakasema ni ndoto tu, ni ndoto tu. Baada ya wiki moja mtoto akafa ghafla bila kuumwa, kafa. Wazazi wanalia msibani, wanasema alituambia aliona kwenye ndoto. Kwa nini mtoto aliona? Mtoto aliona ili wazazi wake ndio waombe, kwa sababu yeye hajui aombeje. Kwa nayo kwambia haya, rafiki mpendwa unayenitazama, rafiki mpendwa unayenisikiliza, ni ili uombe katika jina la Yesu Kristo. Kuna ushindi wa ajabu sana. Najua kuna mtu anapata kitu, najua kuna mtu anatendewa kitu na Mungu. Najua na wote ambao mtaniandikia nitatafuta namna ya kuwajibu, na Mungu aliye hai akatende kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kushambuliwa miguu ni nini? Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 15, Biblia inasema na kufungiwa miguu utayari. Kumbe miguu imebeba kitu kinaitwa utayari. Ukiona unashambuliwa miguu kwenye ulimwengu wa roho ndotoni, unaona adui wa namna yote amevaa roho ya mdudu, ya mnyama, lakini anachowinda unagundua kabisa ni miguu, maanake anaondoa utayari wako. Watu wanaoteswa na jambo hili wanakuwaje? Inafika hatua mtu wa namna ile hana jambo hata moja alilolitimiza. Kwa sasa tuko mwisho wa mwaka, unashangaa mwaka hakuna hata moja alilotimiza. Kwa sababu gani? Adui ameondoa utayari. Akinunua kiwanja anataka kujenga, anagairi, ngoja nifanye biashara. Akianza biashara tu anagairi, anasema ngoja nikalime. Akienda tu kulima anagairi, ngoja niache tu. Yaani hana jambo ambalo anaanzisha linaenda mpaka linatimia. Adui ameondoa kitu kinaitwa utayari kwenye miguu yake. Adui ameondoa kitu kinaitwa utayari. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba miguu inabeba utayari. Utayari, kwamba kufungiwa miguu utayari. Hiyo ni Waefeso 6 mstari wa 15. Rafiki mpendwa unayenitazama, kama huwa unaota ndoto unashambuliwa miguu, unashambuliwa mikono, naomba ulijue jambo hili ya kwamba unahitaji kuomba katika jina la Yesu ili huyo adui akatoweke na mahali pake pasionekane. Na nitakapoenda kuhitimisha nitaomba kwa ajili yako. Nitakuombea katika jina la Yesu ili huyu Yesu anayebadilisha historia za watu akabadilisha historia ya maisha yako. Kama adui alikufungia, alikuondolea utayari kwenye miguu. Yuko dada mmoja alipata wachumba 9. Kila akipata mchumba, yeye yule dada anagairi tu. Amepata mchumba anagairi. Ikafika kipindi kuna mchumba fulani akampata yule mchumba, akajitambulisha na mahali ikatoka, ikatangazwa ndoa. Dada akasema hapana, sijisikii tu kuingia kwenye ndoa. Ghafla paka wazazi wake wakawa wakali, paka wazazi wake wakamfukuza, wewe ni mtoto wa namna gani? Hii aibu sisi tuipeleke wapi? Si wewe uliyemleta huyu kijana? Binti anasema najisikia tu staki, akanipigia simu analia, mtumishi, hebu nisaidie, kuna nini? Nikasema wewe umefungwa kifungo.
Yaani umefungwa kifungo cha kukuzuia kuingia kwenye ndoa. Unapata wachumba, shetani hajakukataza kupata mchumba, lakini amekukataza kuingia kwenye ndoa. Ndio maana unajisikia tu baadaye, sitaki tu, sitaki. Nikamuuliza, labda huyo kijana amekukosea? Hajanikosea. Labda kuna udhaifu umeugundua? Hapana. Nikamwambia, unajua uchumba si ndoa, labda kuna kitu umekiona hakiko sawa, ndio maana unataka kuachane naye. Akasema hapana. Anasema hapana. Nikasema au unamchukia? Tena nampenda sana, lakini sitaki tu, sitaki tu kuingia kwenye ndoa. Adui amecheza na yeye, amemwondolea kitu kinaitwa utayari. Rafiki yangu unayenisikiliza, kama adui amekuondolea utayari, Mungu leo akupe neema katika jina la Yesu Kristo ukafaulu. Katika jina la Yesu Kristo ukashinde. Katika jina la Yesu Kristo ukapate miujiza ya Mungu aliyoikusudia kwenye maisha yako. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo yule ambaye anaona kabisa adui akimwinda kwa habari ya miguu yake, huyo adui anawinda utayari. Ndio maana Biblia inasema kufungiwa miguu utayari utupasayo kwa injili ya amani. Kufungiwa utayari. Kwa hiyo miguu huwa inabeba kitu kinaitwa utayari. Adui anaweza kafanya mpango kwenye ulimwengu wa roho, ukawa unaona kwa ndoto. Ndio maana leo nataka tushughulike na swala la ndoto. Mungu aliyeziumba mbingu na dunia akupe neema. Ndoto ya tatu nataka nizungumzie ni ndoto inayohusu nyumba. Ndoto inayohusu nyumba. Nyumba kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Nyumba kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Ukisoma Mithali 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema mwanamke huijenga nyumba kwa mikono yake. Mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba kwa mikono yake, lakini mwanamke mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Anaibomoa nini? Nyumba. Vipi? Ina maana ni majengo, ni jengo limejengwa, mtu anaanza kubomoa. Sio hivyo. Manake nyumba ni ndoa. Nyumba ni ndoa. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuwa unaomba, unaomba, lakini ukaona labda nyumba nzuri, alafu ile nyumba kwenye ulimwengu wa roho unamiliki wewe. Manake wewe utaingia kwenye ndoa. Utaingia kwenye ndoa. Utaingia kwenye ndoa. Maana mojawapo ya nyumba kwenye ulimwengu wa roho ni ndoa. Maana ya pili ya nyumba ni familia. Maana ya pili ya nyumba ni familia. Ukisoma Mithali 12 mstari wa 7 inasema nyumba ya mwenye haki. Anaposema nyumba ya mwenye haki, ana maana ya jengo, ana maana ya familia ya mtu mwenye haki. Huyu Mungu akupe neema na wewe. Lakini pia nyumba kwenye ulimwengu wa roho inaweza kuwa ni ukoo. Lakini pia nyumba kwenye ulimwengu wa roho inaweza kuwa nyumba kama nyumba ambayo unaweza ukaiona mahali popote. Inaweza ikawa nyumba kama nyumba ambayo unaweza ukaiona tu mahali kokote. Sasa kwa nini nasema habari za nyumba? Mimi napenda kwenda kwa mifano hai. Rafiki yangu mmoja aliona kwenye ulimwengu wa roho kuna nyoka anaingia kwenye nyumba. Aliponisimulia nikamwambia hiyo nyumba ina maana kama sio familia yenu basi ni ndoa. Kumbe ile ndoto ilikuwa ina maana ya familia. Aliona nyoka anaingia kwenye familia na nyoka ni adui. Baada ya muda ile familia wakakosana, mpaka ndugu wa damu waliozaliwa na mama mmoja wakawa wasalimiani. Anasema imetokea vita, yani tunachukiana mpaka hatujui. Lakini yeye aliona, akaona nyoka akiingia kwenye nyumba. Manake nyumba ile ilikuwa ina maana ya familia. Akaona familia yake ikivamiwa na adui. Mtu mmoja aliona naye akaona chumba sasa. Yaani katika nyumba kuna chumba. Chumba kina maana ya moyo. Ukiona kwenye chumba anaingia adui, kwenye chumba anaingia nyoka, jichunge. Unaweza ukashangaa baada hapo unakuwa na roho ya tofauti. Wengi pia wanaovamiwa na mapepo wanaanza kwa kuona hivyo kwamba nimeona dude dude, si joka limeingia kwenye chumba changu ambako nalala. Maana yake moyo wako umevamiwa na nguvu za giza. Unaweza ukashangaa baada ya hapo hutaki ibada, hutaki mambo ya Mungu, hutaki habari za Yesu. Baada ya hapo unashangaa baada ya hapo, yani kuna vitu kwako vimebadilika, umebakiza jina tu. Unajua mimi nilikuwaga mtumishi mzuri sana, kwa nini isiwe sasa? Kwa nini isiwe sasa? Kumbe umepata shambulizi la adui kwenye chumba.
Sasa kwa nini nayasema haya? Wako watu wanaona nyumba kwa namna mbalimbali. Sasa nyumba zina maana ya namna hiyo. Unaweza ukaona nyumba inazuliwa bati, maana yake kuna shambulizi la kwenye familia au la kwenye ndoa. Unaweza ukashangaa mama mmoja aliota ndoto, yani nyumba yake imeharibika kabisa, ndo anafanya juhudi ya kuitengeneza. Anaitengeneza, anamwona hata mume wake amsaidii. Nikamuuliza, wewe huwa unafunga maombi ya kufunga? Akasema ndio. Nikamwambia ndoa yako haiko sawa, wewe ndio unaitengeneza ndoa yako, wewe ndio unaiumba ndoa yako. Anaona anajenga nyumba lakini kwa ugumu. Na niliyomuuliza ni kweli kwamba ndoa yake ilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ndoa yake ilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwenye ulimwengu wa roho yeye anaona nyumba. Pendwa rafiki, sijui kama umenielewa juu ya hili. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, nyumba kama nyumba inaweza kuwakilisha ndoa, inaweza kuwakilisha familia, inaweza kuwakilisha ukoo, kwamba watu wa nyumba ya Yakobo. Nyumba ya Yakobo sio watu wa familia ya Yakobo, maana yake ukoo wa Yakobo wanaotokana na Yakobo, kwamba waliotoka katika nyumba ya Yakobo walikuwa watu 70. Maana yake hao ni watu ambao wanatokana na Yakobo. Rafiki yangu, naomba nikwambie ya kwamba Mungu akusaidie. Kama kuna vitu Mungu anakusemesha kwa namna mbalimbali, naomba Mungu akusaidie kutambua, uweze kuelewa, uweze kufahamu, na Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu. Ndoto zingine ni ndoto za nyoka. Haya nayoyasema yako kimaandiko kabisa, yako kimaandiko. Mungu akubariki ndugu yangu, unasema tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Haya nayosema yako kimaandiko. Nyoka kwenye ulimwengu wa roho, jambo la kwanza kujua nyoka ni shetani. Biblia inasema shetani ni nyoka wa zamani, nyoka. Lakini pia nyoka ni mawakala wa shetani wanaotoka kuzimu. Wanaotoka kuzimu wanaweza kuwa ni mizimu, wanaweza kuwa ni mapepo. Ukisoma Isaya sura ile, Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Bwana siku ile atamua yule nyoka, atamua yule joka, maroho wa kuzimu. Ndio Biblia na uongo, Ibilisi baba wa uongo, anaitwa baba uongo. Kwa hiyo ukiona nyoka wakati mwingine ni roho ya uongo. Haya nayo yasema yashanitokea. Ilikuwa ni mwaka 2012 ndio nilikuwa nimehamia Dar es Salaam. Kuna sehemu nilikuwa nakaa, nikawa nimeona kwenye ulimwengu wa roho nyoka kama anapita hewani, nyoka anapita hewani. Sikujali sana, nikakemea kemea basi. Baada ya siku kadhaa, kuna uongo ulizushwa wa kiwango cha juu sana. Namshukuru Yesu alinipa neema, ndio nikatambua kumbe nyoka ni roho ya uongo. Inawezekana wewe unafanya kazi ukaona kama mimi nilivyoona kwamba mara ghafla naona nyoka, nyoka anatembea, mbona nikifumba macho naona nyoka, mbona nikiomba naona nyoka. Hey, huyo msambaratishe kwa sababu ni adui. Unaweza ukashangaa mpaka unafukuzwa kazi, ukazushiwa uongo mwingi wa hali ya juu sana, ukazushiwa uongo wa kila namna hata hujui, ukazushiwa huo uongo na haujui, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeona. Kwa nini umeona? Unahitaji kuharibu katika jina la Yesu Kristo huyo uliyemuona. Kuhusu nyoka tumepewa kibali kwa jina la Yesu. Biblia inasema tutamkanyaga. Ukisoma Zaburi 2:9 inasema utawaponda kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo kwa habari ya nyoka kwenye ulimwengu wa roho, msambaratishe na atatoweka. Unaweza ukawa tu unaona nyoka kwamba nimeona kama nyoka anapita mahali fulani, kama hajafa maana yake hajamaliza jambo lake, kuna kitu anatafuta. Usishangae watu wanakunenea uongo. Unajua kuna watu wanapitia mazingira magumu sana. Napendaga kwenda na mifano hai. Niwahi kuishi mahali fulani, kulikuwa na dada. Yule dada ni mtumishi wa Mungu mzuri, anaishi maisha matakatifu, yuko safi. Naweza nikathibitisha yuko safi kwa sababu mimi nilikaa miaka 3, siku moja nikaona mbona, nikamtazama nikamuuliza, samahani, Mungu akubariki sana. Najua hitaji lako ni ndoa. Mimi nataka nikuombee Mungu akujalie upate mwenzi wa ndoa hata kama umri umeenda.
Katika kuongea nikamuuliza una miaka mingapi? Dada yule akasema na miaka 31. Mimi akili yangu ni kwamba 49 50, kwa sababu watu washazusha uongo mwingi sana. Yule dada nilimkatalia, unasema kweli? Akasema mimi na hapa. Akanionyesha hadi vitambulisho vyake kanisani hapo, watu wamezusha kwamba aka kazee, aka kazee. Kwa hiyo vijana wakihitaji mtu wa kuoa, wakiuliza wamama, jamani, labda binti fulani, hapo hamna, huyo mkubwa sana na kuzidi miaka mbali. Kumbe binti wa watu wala sio hivyo. Uongo umemkosesha baraka. Watu wamemnenea uongo na baraka yake ameikosa. Rafiki yangu unanitazama, huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu mtenda miujiza akupe neema. Kwa hiyo nyoka ni roho ya uongo, kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo nyoka anawakilisha na walio nyuma yake. Shetani na walio nyuma yake ni majoka. Wanaweza kuwa ni wachawi, wanaweza kuwa ni waganga wa kienyeji, maajenti wa shetani wa kila namna. Hao wote ni nyoka. Kwa hiyo ukimwona nyoka, msambaratishe kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kuna mtu ananielewa. Ninaamini kuna mtu ananielewa. Mungu akupe neema hiyo. Ndoto nyingine ya tano itakuwa ya mwisho leo. Ni ndoto kuhusu mti. Unafahamu nini kwa habari ya miti au mti kwenye ulimwengu wa roho? Unafahamu nini kwa habari ya mti kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto? Naomba nikwambie, niliwahi kuota ndoto. Hizi tafasiri nilizipata, yani Mungu alinifundisha kwa neno, lakini pia Mungu alinipa neema kwa vitendo nikaona. Niliota ndoto kuna mti mmoja mkubwa sana umeanguka. Mti mkubwa sana umeanguka chini. Kesho yake kuna mtu mmoja ni mtu mashuhuri akaondoka duniani. Nilisikitika sana, manake nimejulishwa kwamba kuna mtu mashuhuri. Kwa mti kwenye ulimwengu wa roho, maana ya kwanza ni mtu. Mti unaweza ukawa na maana ya mtu. Tunajuaje basi? Ukisoma Luka 23:31 inazungumza habari ya kwamba watu ni miti mikavu. Lakini ukisoma Yuda 1 mstari wa 12 inasema watu hawa ni miti iliyopukutika. Kwa kwenye ulimwengu wa roho mti unaweza ukawakilisha mtu. Hiyo ni maana ya kwanza. Kwenye ulimwengu wa roho mti unaweza ukawakilisha mtu. Halafu maana ya pili, mti ni ufalme. Mti ni ufalme. Ukisoma Danieli 4 mstari wa 23, Biblia inasema katika maono Danieli akaona malaika anasema ukateni huo mti. Ule mti ulipokatwa ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Nebukadreza akatoka kwenye madaraka. Wakati malaika anaelekeza mti ukatwe, alisema hivi, ukatwe lakini libaki shina. Maanake Mungu alikuwa anamuondoa yule kwenye madaraka baada ya nyakati saba, miaka 7 akamrudisha. Kwa unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho. Naomba nikwambie, unaweza kuwa unaomba kwa habari ya mtu. Ni mtu anaumwa, hali yake ni mbaya, ni mtu mashuhuri sana kwenye familia yenu, kwenye ukoo, lakini ukawa unaona kwenye ulimwengu wa roho, yamkini ukaona labda mti unaanguka. Unaweza ukawa unajulishwa ya kwamba ni majira ya mwisho ya mtu huyo, ni wakati wa mwisho wa mtu huyo. Kwa kuna mambo mengine Mungu anaweza kukujulisha mapema, ila lugha ya rohoni ndio ilivyo, unahitaji kufahamu. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Nimesema habari ya ndoto za kushambuliwa mikono, nikatumia Mithali 3:16 kwamba ana wingi wa siku kwenye mkono wake wa kuume na utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Maana yake ukiona unashambuliwa mkono wa kulia, maana yake adui anawinda uhai wako usiishi miaka mingi. Ukiona unashambuliwa mkono wa kushoto, maana yake adui anawinda heshima yako halafu na uchumi. Kwa hiyo ukiona namna hiyo unajua kwamba adui anataka usiheshimiwe na watu. Kuna watu wanatumia juhudi kubwa sana kuheshimiwa. Kuna wenye ulimwengu wa roho iko kwa namna hiyo. Lakini pia unaweza ukashambuliwa miguu. Miguu nimesema imebeba kitu kinaitwa utayari. Miguu imebeba kitu ambacho kinaitwa utayari. Mungu akupe neema, utayari wako usiondoke. Adui akiondoa utayari, unakuwa na kitu kinaitwa roho ya kuahirisha.
Kwamba nataka nifanye jambo fulani, unafanya kidogo unaacha. Nataka nianzishe biashara, nataka kuanza, unaacha. Nataka mwaka huu nifanye jambo fulani la maendeleo, mara unagairi. Pendwa mtu wa Mungu unayenitazama, Mungu akupe neema ukayashinde haya. Lakini nimesema kwa habari ya nyumba. Kwenye ulimwengu wa roho, nyumba ina maana ya ndoa, ina maana ya familia, ina maana ya ukoo, nyumba. Sasa ukiona kwamba nimeona kwenye ulimwengu wa roho kuna nyoka anazunguka kwenye nyumba fulani, maana yake adui kuna kitu anawinda, anatafuta mlango aingie kwenye familia, aingie kwenye ndoa, wavuruge wanandoa, aingie mahali fulani awanyanyase, awatese watu wale. Naamini kuna kitu unajifunza na unaelewa. Lakini pia nimesema habari za nyoka. Kwenye ulimwengu wa roho nyoka ni shetani. Biblia inasema nyoka wa zamani, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni nguvu za giza au mapepo yanayotoka kuzimu. Isaya 27:1 inasema Mungu kwa upanga ulio mkali atamuua yule Lewiathani, atamuua yule nyoka, yule joka, nyoka wa kuzongazonga na yule nyoka mwepesi atawaua. Hiyo ni Isaya 27:1. Maanake hao ni maroho wa kuzimu, madragon. Lakini pia nimesema kwa habari ya miti kwamba unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho mti unaanguka, maanake kuna mtu mashuhuri au kuna mtu anayekuhusu ataondoka. Mungu anaweza akasema na wewe kwa ndoto. Tumeanza na Ayubu 33:14 inasema Mungu husema kwa ndoto. Nimesema Mwanzo 20 mstari wa 3. Biblia inasema Mungu akamwijia Abimeleki kwa ndoto. Usizalau ndoto unaoiota. Usizalau ndoto unaoiota. Usizalau ndoto unaoiota. Usizalau ndoto unaoiota. Rafiki mpendwa, usizalau ndoto unaoiota. Ukiwa mwisho wa mwaka, kuna mengine Mungu anaweza kuwa anasema na wewe. Ukiwa mwisho wa mwaka, Mungu anaweza akasema na wewe kwa habari ya maisha yako kwa mwaka ujao. Unaweza ukapata neema hiyo kwa usizalau ndoto ambazo unaziota. Mungu aliye hai akupe neema na akupe ushindi. Naomba basi niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya rafiki huyu aliyenisikiliza na alikuwa akinitazama. Ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo, nikiwa kinyume na kila kazi ya shetani. Kama yako mambo Mungu ulisema naye kwa ndoto, mpe akili ya kufahamu ulichosema naye. Inawezekana amekata tamaa, lakini wewe unasema naye kwa ndoto kumpa uhakika ya kwamba anaenda kufanikiwa, lakini yeye hajui. Ninamwombea neema kwenye eneo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya shetani kwenye ulimwengu wa roho ikabatilike. Kila mipango ya wachawi na waganga kwenye ulimwengu wa roho ikabatilike. Wepo wako na neema yako Mungu vikamfunike. Na mkabidhi mikononi mwako kila mmoja. E Mungu uliye hai, naomba ukamkumbuke kila mmoja, naomba ukamkumbuke. Ninambariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Ninamwombea katika siku za mwaka huu zilizobaki. Baba, kamlinde kila siku ya mwaka huu iliyobaki, akaingie kwenye mwaka uliobeba ushindi wa maisha yake. Kila vikwazo vya shetani vikatoweke kwa jina la Yesu kwenye maisha yake. Anayehitaji hitaji lake kwa ajili ya mwaka ujao, Baba kamkumbuke. Anaenda kuingia kwenye ndoa, akaingie kwenye ndoa yenye ushuhuda. Anaenda kupata biashara, afanikiwe kwa jina la Yesu. Namwombea na neema ya wokovu wako Baba, kamkumbuke, kampe neema kwa upendo wako, kampe neema Mungu uliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natamani itakapopatikana nafasi wakati mwingine, naomba tu rafiki ukaribie, unaweza ukamjulisha na mtu mwingine. Kuna vitu vizuri najua utapata. Leo nimesema kwa habari ya hizi ndoto, lakini na wewe inawezekana una ndoto yako. Huwa nasema hivi, sio kwamba nafahamu ndoto zote, lakini ndoto ambayo naifahamu kwa usahihi nitakwambia maana yake. Wakati mwingine nikiwa na kipindi nitasema kwa machache, halafu nimwambie mtu sema ndoto, ulioota. Kama naifahamu nitakwambia. Kama ni jambo litahitaji nisiseme hadharani, nitakwambia niandikie WhatsApp au niandikie ujumbe huu WhatsApp au nielezee baadaye, nitakutafasiria. Sio mambo yote unaweza ukasema mbele za watu, lakini huyu Mungu wa mbinguni akupe neema. Majina yangu naitwa Mwalimu Peter Michael Mabula, ni mtumishi wa Bwana Yesu, namtumikia na sasa ni mwaka wa 13. Namshukuru Mungu amenipa neema, amesema na mimi mambo mengi sana. Hata kipindi hiki alisema na mimi muda mrefu sana, hata sikufahamu kwanza, hata kama huwa kuna vipindi vya live TikTok, lakini Mungu alisema na mimi na nikaona kile atakachokifanya, kile ambacho kitafanyika kupitia utumishi huu. Ndio maana nayo furaha leo, siku ya kwanza, nasema tu Mungu akubariki na akutendee mema yote katika jina la Yesu Kristo, amen, amen.